Kwa jina naitwa Chifu Abdalla Sube, ni katibu wa chama cha ADA TADEA mkoa wa Shinyanga. Lengo la kuzungumza mambo haya ni kuhusu ujio wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa George Gabriel Busungu, ambaye ni profesa wa uchumi. Huyu atafika katika mkoa huu wa Shinyanga, na taarifa za ujio wake ataambatana na baadhi ya viongozi wa chama taifa, na akitokea Dar es Salaam akija kwa njia ya barabara atafika hapa siku ya Jumapili saa 5 asubuhi, na atafanya press na waandishi wa habari katika ukumbi wa Kalena, ndio watakuwepo hapo. Kitu cha msingi ambacho ndugu waandishi wa habari nimewaita leo hii ni kuongelea mambo makuu ya msingi, ambayo mambo hayo ni ujio wa huyu mgombea wetu wa urais Mheshimiwa George Gabriel Busungu, ambaye yeye atazungumzia kuhusu mikakati yake ya kuweza kujumuika na wananchi na kuweza kuleta sera kombozi za kizalendo kuweza kuwasaidia wananchi ambao ni muda mwingi wameteseka na mambo ambayo yalikuwa yakiwakwaza muda mrefu. Kwanza kabisa elimu, huduma za afya, miundombinu ya barabara ambayo ndio changamoto, nishati. Nikisema nishati ni huduma za umeme ambapo tunaona mambo mengi wananchi hizi huduma za umeme hazijawafikia. Na kuhusu miundombinu ya barabara, nadhani barabara nyingi kule wakulima bado wanateseka na mazao mashambani, ambapo wanahitaji yale mazao, barabara zikiwa nzuri basi waweze kuzifikisha huku katika wilaya na mikoa bila matatizo yoyote. Ajira kwa vijana. Vijana wengi sasa hivi tunashuhudia wakinywa pombe kali, gongo mitaani muda mrefu, miaka 60 ya uhuru mpaka sasa hivi vijana wanateseka, wanamaliza shule, wengine wanamaliza form 4, form 6, chuo kwenye ulevi tu. Badala hao vijana wapikwe kuingia katika kilimo cha kisasa, waweze kuingia katika kilimo kuweza kujipatia chochote kuliko kuendelea na pombe. Sasa tunataka tutoe kubeti, mamichezo ya kubeti yasiwepo, kunywa gongo kusiwepo, pombe kali hizi. Vijana wajishughulishe na kumcha Mwenyezi Mungu na vile vile kwenda kwenye kilimo cha kisasa. Na chama chetu na imani kabisa kitawapeleka VETA bure, vijana wengi wakatumikie nchi. Na wale ambao watakuwa wamepitia mafunzo kidogo watapelekwa jeshini kuweza kujumuika katika ma-JKT yetu huko, au ambao wamepitia JKT kuweza kuwafundisha wenzao huku mitaani. Kingine cha msingi, ndugu waandishi wa habari, ambacho nimewaitia hapa ni pamoja na kumjua mgombea wetu kwanza kiundani kabisa. Maana watu wengi Wasukuma wenzangu wa kanda ya Ziwa wengi hawamjui huyu bwana, lakini kiprofessional alikuwa katika fati zamani, mambo ya mpira ndio alikuwa kwa wakati huo anaratibu hayo mambo, wakati yuko na Edgar Chila Tenga kipindi hicho wako naye huko. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ya michezo, atakuwepo kuzungumzia mambo ya michezo. Uzuri na mimi ni mwana michezo. Kwa kweli tutazungumzia mambo mengi, idara nyingi ambazo tutazungumzia siku hiyo ya Jumapili. Kwa hiyo nimewaiteni leo Jumamosi kuzungumzia jambo hili ili sasa tukawaweke sawa Watanzania kabla tujaingia kwenye mkutano wetu wa nje, ili sasa washuhudie mabadiliko yatakayofanywa na chama cha ADA TADEA katika jimbo hili la Shinyanga, ili sasa yale yote ambayo tutakayoyazungumzia yaweze kuleta matumaini kwa wananchi, kwa sababu chama chetu kinasema usawa kwa jamii. Na kama unavyoona hapa kuna picha ya mtoto. Hii picha ya mtoto na mama, kama unavyojua mimi mwenyewe ni mpigania haki za wanawake na watoto. Na uzuri wa hichi chama kinapigania haki ya mwanamke na mtoto hapa.
Ili waweze kupata haki zao. Kwa hiyo na imani chama chetu kitakapoingia madarakani, watoto kuhudumiwa bure ni haki yao mahospitalini. Mwanamama kujifungua bure ni haki yao hospitalini. Watakuwa ni watu ambao wa kuhudumia familia vizuri, ni watu ambao watapata elimu bure ya bila matatizo na mambo mengine ya msingi. Atazungumza na waandishi wa habari kwanza, na baada ya kuzungumza na waandishi wa habari tutaangalia utaratibu wa kuweza kufanya mkutano wa nje. Maana ujio huu ni wa kufika kwanza kuongea na viongozi wa mkoa wa Shinyanga, wa chama cha ADA TADEA pamoja na wa wilaya. Na baada ya hapo atazungumza press na waandishi wa habari kuhusu mambo ya msingi ambayo anataka kuyafanyia katika nchi hii ya Tanzania.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.